Kiuka kiapo.
没好报啊！
Hilo litakuwepo ni jambo baya. Unatakiwa uweze kushukuru kwa kuweza kuipata Buddha Bed. Shukuru kule kwa Mungu wa Buddha. Ikabidi kushukuru, binti anacheka kweli kweli kwamba hapa nimemweza. Hapa ana ujanja hapa. Asante sana Mungu wa Buddha. Hapa siendi sero. Hapa hakuna mtu anakamatwa. Hapa na hasira. Hivi hapo vingine piga ibada kule, siniangalie mimi. Nakwambia hali ya mheshimiwa ni mbaya. Madokta wamejaribu, ugonjwa wa mzee hawaelewi. Dr. Pang, nini kinachoweza kuendelea? Anaambia mimi mwenyewe ujuzi wangu umeishia hapa. Siwezi kufanya chochote, labda utafute dokta mwingine. Utanisamee kabisa.
夫人，王超说有，
Madam, Wang Chao amekuja, anahitaji kuweza kuzungumza na mheshimiwa emergency. Huoni hali yake kwa sasa? Mwambie haiwezekani na aondoke.
他说
Hali ya mheshimiwa sio nzuri. Anasema kwamba Buddha Base ameipata. Mzee kusikia hivyo akapona. Buddha Base imepatikana. Katoka mzee na bukta. Buddha Base wewe kapona. Mke akaona toba. Hii ina thamani gani?
太奶奶啊，
Yaani Buddha Bed anaita bibi.
这做什么？
Bibi mwisho kabisa umerudi eti bibi. Binti wacha acheke. Cheka kinyama. Wewe wacha kelele. Hii inavutia sana na ni vichekesho. Yaani kama mkufu kama kale anakaita bibi. Sasa nashindwa kuweza kuelewa, muda si mrefu atakuja kuweza kuita babu. Acha kuzungumza upuzi, maneno ya kijingajinga kama hayo. Huyu ni mheshimiwa governor. Wang Chao.
说得好啊，
Wewe ni hodari sana.
我操！
Maneno mazuri. Huyu mwanamke ni nani? Naambia huyu mwanamke ndo kasababisha Buddha Beds ikaweza kupatikana. Safi sana.
姑娘，你帮我追回宝物，
Misi, umenifanya nikaweza kurudisha hazina yangu.
上
Hii ndo kama maisha yangu kwa sasa.
向赏花的，既然
Sasa mimi ni mwanaume ambaye siku zote nikivaa kiatu kwanza naanza na mguu wa kulia. Sema chochote kile nitakufanyia, chochote ambacho unakitaka mimi niko tayari kufanya kwa ajili yako. Kweli? Kaambia ndio. Basi alicheza kumwomba ni kuhitaji naye kuweza kuwa ofisa wa polisi ili kukamata waizi. Hilo ndio ombi moja. Akamate waizi na Constable Wang Chao. Sema kitu wote hii.
我想跟王大
Nataka tufuatilie waizi mimi na brother wangu. We, hilo haliwezekani. Kwa nini isiwezekane? Sawa. Binti akaingizwa kwenye kikosi cha maofisa wa polisi na leo ilikuwa ni siku ya kuweza kutambulishwa. Mabibi na mabwana wote, ndani ya mji wetu leo tutakuwa na ofisa constable mwingine mpya ambaye anajulikana kama Redfish ambaye ataweza kufanya kazi ndani ya kitengo chetu hapa mjini akishirikiana na Wang Chao.
爱惜人才，赏花分明。
Na hii ni kama zawadi ya pekee kwa Redfish kutoka kwa mheshimiwa governor baada ya kufanya kazi nzuri na kuweza kuipata Buddha Beast. Kwa hiyo kwa sasa naye pia atakuwa ni ofisa wa polisi. Akakaribishwa governor kuzungumza machache, hasa kumzungumzia Redfish. Baba ni chafya tu za ajabu ajabu, anamtemea mate mheshimiwa kila dakika. Binti akapewa token, yani kitambulisho, akamletea mama yake kumwonyesha, tada, mwanae kawa ofisa wa polisi.
还真是令牌，哪儿捡的？
Ni token kweli? Umeipata wapi? Umeiba eh?
哎妈！
We vipi? Unamaanisha nini? Shangazi.
红姑娘
Miss Reddy, hiyo token ya kwake serikali imeweza kumpatia.
也是，
Yuko kama mimi sasa. Alafu wewe nakufahamu. Jana usiku nilikuona.
你鬼鬼祟祟的不像好人。娘，你居然还偷了官府的令牌！娘，哎呀，
Mama, sio hivyo. Unafanya kitu gani kwa brother wangu?
神不清确
Serikali ndio imeweza kunipatia mimi.
啊！想
Sio unakuwa mbaya kwa mtu huyu. La sivyo nitakuarrest eti.
办了你，你打吧。
Wewe mpumbavu. Usio mbaya hivyo kwa shangazi.
不许。
Ni mama yako huyo.
伯母，您确实是误会了，
Umenichukulia tofauti kunihisi mimi ni mtu mbaya.
有功，
Lakini ni jambo la kuweza kushukuru kwa sababu serikali imeweza kumwamini binti yako. Na kwa sasa niko stable.
不信您可以去衙门里去问。
Kama uniamini mimi, tuongozane moja kwa moja mpaka mahakamani.
我们家鱼儿啊，
Basi inabidi uweze kuwa makini sana na mwanangu.
警告，
Lakini nakupa onyo, jambo lolote baya ama kufikiria mambo ya kijingajinga kwa mwanangu, ukisubutu kufanya hivyo, nitakuvunja mguu wako. Akaambia usijali.
快走！
Hebu tuondoke zetu.
鱼儿，王大哥，
Fishi!
Wakatoka.
哪儿？
前天城东
Akimuuliza ni wapi tunapoweza kuelekea.
贵重药材失窃，咱们去现场看看。新鲜的水果蔬菜，哎，
Kuna mahali alikuwa anahitaji kuweza kwenda. Sasa binti ye kazoea tabia wizi wizi, sasa ni kinyume na sheria, alafu sasa hivi ni ofisa wa polisi. Jamaa ikabidi kuweza kulipa, sababu ni ofisa anataka kuweza kutumia cheo chake vibaya. Miss Reddy, kuna kitu kimoja nataka niweze kuweka wazi.
有件事说清楚，
Wewe kwa sasa ni ofisa wa polisi.
你现在已经是
Unapokuwa constable, tabia mbovu mbovu za wizi uache, kwa sababu utakuwa ukiweza kuvunja sheria.
那些小偷小摸的。
Na kuvunja sheria kwa constable kama sio jambo zuri. Unapochukua kitu inabidi uweze kulipa.
给我！
Anaambia nitafanya kila kitu kama ulivyoweza kuniambia, usiwe na wasiwasi kwa maisha ya baadaye.
哎呀，
Si ulisema kwamba hutaweza kuwa mtu mbaya na hasira juu yangu mimi? Kula na wewe.
前天你们报案说有贵重药材失窃，
Alifika hapa na kuna dawa ambazo alikuwa akiweza kuzihitaji.
首先我们想了解一下，
Cha kwanza kabla yote alitaka kuweza kujua hizo dawa atapatia wapi.
在什么？
Binti akicheki nje kuna mapokopoko ya kula mazuri. Anapenda kula huyu.
月，
Fishi kwa wapi? Kashatoka. Anaweza akaenda kuchukua vitu vya watu na asilipie. Naona ametoka. Wow. Hey, hii babu kubwa. Jamaa akachoka. Kaona poa isiwe tabu. So wakati anamfuata binti, kuna mhalifu mwingine alifanikiwa kuweza kumuona. Huyo anamuita Black Leopard. Black Leopard kumuona mtaalamu akaunga na mia. Kampamia binti, alichokibeba kaenda chini. I say, upo salama? Mimi nipo salama. Lakini tayari ameshaweza kuangusha kila kitu hapa, naambia usijali, nitakununulia nyingine baadaye, subiria nakuja. We Black Leopard simama hapo, anamuita chui mweusi. Hello. Anamwandama baba. Wang Chao ama Blue Bird. Wanamuita hivyo kwa staili yake kupaa. Kufika hapa akasimama. Constable.
照上的规矩，
Sheria ya kazi zetu ina maana kwamba hujui.
要鱼死网破，
Kwa nini unafanya makosa? Sheria ni nini?
穷道不追。
Kumshambulia mwanajeshi ambaye anarudi nyuma ni makosa. Na pia kumkimbiza mhalifu ambaye hajaiba pia ni makosa. Naambia sitaki propaganda za kijinga. Vaa cheni mwenyewe. Lazima nikupeleke ndani. Kapiga mluzi. Wakaja vijana. Sasa kwa usalama wako ni bora uweze kupita njia ambayo ni sahihi. Lakini kama ukiweza kuchagua njia tofauti, basi utafia hapa.